Lakini katika kifungu tukiondosha hayo madaraka, tumeona madaraka ya polisi, madaraka ya waziri, lakini kuna makosa ya uchochezi. Hii masuala ya uchochezi yamezungumzwa kwenye kifungu cha ngapi? Cha 48 mabano 1. Haya masuala ya uchochezi kusema kweli, kwa Kiingereza tunaita sedition. Unaona hapa ilivyo, Mtu yoyote ambaye kafanya au anajaribu kufanya maandalizi yoyote ya kufanya au kula njama na mtu yoyote kufanya kitendo chochote kwa nia ya nini? Ya uchochezi. Sasa sijui hiyo nia ya uchochezi wewe unaweza ukaipima vipi? Inakuwa ni shida. Anafanya, anajaribu kufanya. Unajuaje kama sasa anajaribu kufanya? Lakini unajuaje kama mimi nia yangu ilikuwa ya uchochezi? Ni vitu kama hivyo. Haya, kuna kichi kifungu chingine kinasema B ametamka maneno yote kwa nia ya uchochezi. Wewe unajuaje kama mimi maneno haya yametamka kwa nia ya uchochezi au sio nia ya uchochezi? Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. Maana hata ubinadamu wakati mwingine tunausahau. Alafu kuchapa, kuchapisha, kuuza, matoleo ya kuuza, kusambaza au kutoa uchapishaji wowote wa uchochezi. Anaingiza nchini machapisho yoyote ya uchochezi isipokuwa kama hana sababu ya kuamini kwamba ni uchochezi, atakuwa ametenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 5 jela au adhabu yoyote uchapishaji huo, bla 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 bla. Sasa hivi masuala haya ya uchochezi kusema kweli kuwekwa kwenye sheria yetu kwanza hayafai. Lakini hivi vigezo vyenyewe vya uchochezi navyo vimekuwa kidogo vina mtihani. Kwa sababu kwanza haijaelezwa kwenye kule definition uchochezi maana yake ni nini? Mtu anapofanya nini ni maana yake ni uchochezi. Lakini hii ni sheria ya habari, imehusu nani? Ni kuweka masuala ya uchochezi. Wataalamu wanasema kwamba kwenye miaka ya 1960 Mwalimu Nyerere naye aliwahi, kwa sababu hivi vifungu, nakumbuka tulipomwalika makamu wa pili wa rais kwenye uhuru wa vyombo vya habari mwaka 2022 kama sijakosea, alizungumza sana hichi kifungu cha uchochezi na akasema kwamba vifungu hivi vilikuwa vinatumika kwenye karne ya 17 nchini Australia. Kwa hivyo hivi vifungu vinaonekana sasa hivi, anasema katika karne ya hivi sasa ya masuala haya ya uhuru wa habari, vifungu hivi kusema kweli havipaswi kabisa kuwemo. Labda vifungu hivi pengine kwenye sheria huko za usalama au nini ndio vinapasa kuwemo. Lakini historia inatueleza kwamba kabla uhuru mwaka 1960 Mwalimu Nyerere aliwahi kufungwa kwa vifungu hivi. Kwa hivyo hivi vifungu ni wakati huo, sio vya hivi sasa. Kwa hivyo tunapozungumza hivi sasa masuala ya kukua kwa teknolojia, masuala ya demokrasia, masuala ya kujitawala, masuala ya uhuru wa habari ni mawanda mapana, yanamgusa kila mtu. Kwa hivyo masuala haya ya kuwemo haya masuala ya utetezi kusema kweli hayatakiwi. Kwa hivyo sisi kwenye comment zetu, kama sijakosea sana, itakuwa imeandikwa kwamba vifungu hivi havifai kuwepo. Sawa eh? Sasa tukiondoka na vifungu hivyo ambavyo nimevitaja, kifungu cha 30, kifungu cha 27, hii masuala ya kifungu cha 40, masuala ya sedition, lakini kuna vifungu, kuna mambo ambayo sisi kama waandishi wa habari tumeona hayamo kwenye hii. Kwa mfano, namba 1, kuna masuala mazima ya ile haki ya watu kujua. Tunaita kwa Kiingereza wanaita right to information, RTI. Hii haki ya watu kujua sasa hivi ni sheria katika nchi mbalimbali, lakini sio tu katika majirani zetu hapo wa Afrika Mashariki, lakini hii sheria hata kwa wenzetu wa Tanzania bara wanayo sheria ya kupata habari. Sheria hii haimgusi tu mwandishi wa habari, sheria hii inamgusa mtu yoyote wakati popote. Kwa mfano, mtu kwenye masuala haya miradi ya maendeleo, mtu wa kawaida kabisa, na yeye si anayo haki yeye kama mwananchi ya kujua hii miradi jamani, imetumika kiasi gani, itamalizika lini? Sisi kero zetu ni hizi na hizi, mbona hazijatatuliwa? Kwa hivyo ni masuala hayo, hayo ndio masuala ya haki ya kujua. Lakini mara nyingi kwa bahati mbaya tunahisi haya masuala ya kuhoji, tunahisi kama ni waandishi wa habari. Haya sio waandishi wa habari. Na ndio maana kuna siku maalum tarehe 28 Septemba ni siku ya haki ya kujua duniani, sio ya hapa, ya duniani. Kwa hivyo hivi vitu kabisa hamna. Na sisi tukasema madhali tunakwenda na sheria, kwa hivyo kipengele hicho tukakiweka na tukaweka zile haki zake. Lakini sio tu hivyo tu, hata yule mtu anapokwenda pale kuuliza, basi wale waheshimiwa wetu au viongozi wetu Watoe majibu, na tumeweka saa muda fulani yale majibu wao wameshatoa, kwa sababu unaweza ukapeleka barua mara nyingi mambo yetu ya hapa utaambiwa barua haijafika au mtu yuko busy ana kazi nyingi bla bla. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu hivyo na kuzingatia wakati tunakuwa na sheria. Kama hatujaweza sisi wakati tunaanza haya uchechemuzi tulikuwa na hivyo vitu. Kulikuwa kuna sheria mbili tofauti. Baadaye tukaona wacha zote tuziweke at least kwenye japo na kifungu. Lakini kitu kingine ambacho kwenye sheria hii haimo pia, nani mwandishi wa habari? Hajaelezwa kwenye ile ufupisho, nani mwandishi wa habari ni yupi, na mambo kama hayo mule hajaelezwa. Masuala mengine, masuala ya tunasema haki na wajibu wa mwandishi wa habari, haki zake ni zipi, lakini masuala mazima ya kuwa na nini na bima pamoja na mikataba, pamoja na hayo mambo mengine utambua haya yatakuwa kwenye kanuni, lakini sisi tukasema mara nyingi vyombo vyetu hususan vyombo binafsi, vitu kama hivi, kila vyombo vina limitation zake. Kwenye vyombo binafsi watakwambia manake hivi hivi, masuala haya mabima afya, masuala ya hizi bima za hizi nani, haki nyingine hizi za security na nini hizi Zanzibar Social Security Fund zote zinakuwa hakuna. Wafanyakazi, waandishi wetu wa habari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, naweza kusema magumu, kwa sababu wengine hata hiyo mikataba hawana, hata mishahara hawana, na mtu kwenye chombo cha habari very simple atakwambia hakiniingizii au sipati matangazo au vipi, na wakati kwenye huku kanuni za kuanzisha pia kuna taratibu zake. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo vya kuviangalia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.